طيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد هو وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Kabla ya kuanza kitabu, baada ya kuwa tumeshasoma utangulizi, mambo ya mwanzo ambayo mtu anapaswa kuyasoma katika elimu ya mirathi, katika kuhifadhi dalili za Qur'ani na hadithi na athari za masahaba. Leo insha Allah tutaongelea kitu ambacho ni muhimu sana, nalo ni jambo ambalo linaitwa kwenye Kiarabu atarika, na vile vile tukiongelea neno tarika tutaongelea walhuququ almutaalliqa biha, tutaongelea zile haki ambazo zinaambatana na neno tarika. Jambo la kwanza ambalo tutalijifunza ni maana ya neno atarika kwenye Kiswahili, na vile vile tutaona haki ambazo zinaambatana na mambo haya. Awalan, taarifu tarika. Jambo la kwanza ambalo tutasoma ni maana ya tarika. Atarika lughatan ismu masdar bimaana almaf'ul ay almatruka lianna almayit qad tarakaha ba'dahu. Anasema atarika kwenye lugha ya Kiarabu ni jambo linaitwa ismu masdar. Na kabla ya kujua neno ismu masdar, na lazima tujue masdar. Masdar ni kitu kinaitwa jina, yani kinaonesha jina la kitendo. Lakini ismu masdar ina maana ya masdar ambayo ni jina la kitendo, lakini kunakuwa kumepungukiwa baadhi ya herufi za asili, ndio maksudio. Na ina maana ya kutendewa, yani almatruka, kilichoachwa. Kwa hiyo neno tarika kwa Kiswahili ni neno limoja, vilivyoachwa. Lianna almayita qad tarakaha ba'dahu, kwa sababu maiti anakuwa ameviacha baada yake. Wastilahan, na makubaliano ya ulama, istilahan ni maana kwa makubaliano ya maulama au wanachuoni wa fani hiyo, na hapa tunaongelea fani ya mirathi. Kwa hiyo kistilahi, yani kwa makubaliano au mawafikiano ya maulama wa elimu ya mirathi, ismun likulli ma yukhallifuhu almayitu min mal au haqqin au ikhtisas, ni jina la kila alichokiacha maiti katika mali au haki au mambo khasa, ya nani? Ya maiti alipokuwa hai. Thaniyan, ma yashmaluhu ismu tarika. Baada ya kujua maana ya tarika, tumejua kwamba kwenye lugha ni vilivyoacha, na tukaongelea kwenye makubaliano ya maulama ni vitu vitatu alivyoviacha maiti, imma iwe ni mali, iwe ni haki yake, inaweza kuwa sio mali lakini ni haki, tutaona maana yake, au ni mambo yake hasa. Kwa hiyo ismu tarika imekusanya mambo gani? Tashmalu tarika jamia ma tarakahu almutawaffa min amwalin wa huquqin maliyan, fayashmalu dhalika الأموال العينية المملوكة من عقار أو منقول، المنافع كحق الإجارة فإنها تورث وتنتقل للورثة، الحقوق المتعلقة بمال المورث وهي نوعان. Anasema mali ya urithi imekusanya kila alichokiacha aliyekufa katika mali au haki za kimali, haki za kimali. Na hilo limekusanya mambo yafuatayo. Kwanza, mali ya vitu ambavyo vinajulikana, vinavyomilikiwa kama manyumba na vitu vya vinavyohamishika, yani vitu vinavyohamishika, mfano gari, TV, Milki yoyote, kitu unaweza ukakihamisha ukakitoa hapo ukakipeleka kule, na kuna vile vitu ambavyo haviwezi vikahamishika kama kiwanja, nyumba na vinginevyo. Jambo la pili, almanafi, manufaa. Sio mali lakini ni manufaa, yani ka haki alijara, kama haki ya kupangisha, kama haki ya kupangisha. Kwa hiyo hiyo haki inarithiwa na inahama kwa warithi. Maana yake ile mali ambayo ya wapangaji, ile pesa ya wapangaji ambayo maiti alikuwa akichukua inaweza ikahama ikaenda kwa warithi wake, wakawa wanachukua hiyo pesa ikawa ni mali yao. Kwa hiyo haki ya kupangisha inaeleweka. Na jambo la tatu, alhuquq almutaalliqa bimali almuwarrith wa hiya naw'an, na haki ambazo zinaambatana na mali ya mrithishaji yani aliyekufa, ziko aina mbili. An-naw al-awwal huququn ainiya, aina ya kwanza ni haki ambazo zinaonekana, ya vitu ambavyo vinaonekana. Ain yani kitu ambacho kinashikika. Ka huququl irtifaq, kama haki ya utumiaji kitu. Huququl irtifaq ni haki ya kutumia kitu. Mfano haki ya kunyesheleza, yani kutumia mto ili kunyesheleza shamba, au hivi vinaelewa kwa wale watu wenye wanalima. Wa haqqul masil, na vile vile haki ya njia ya maji, ya kupitisha maji kwenye nyumba yako. Wa haqqul murur, na njia ya kupita sehemu fulani. Mfano kuna mwenye parsela zenu au viwanja vyenu vimebanana, alafu kuna mtu amekupa ruhusa ya kupita sehemu fulani. Aina ya pili, an-nawu thani huququn shakhsiyya, ni haki za kibinafsi. Huququn shakhsiyya ni haki za kibinafsi, ka haki alqisas washufa'a, ni kama haki ya kisasi na vile vile haki ya inaitwa shufa'a, yani ununuzi wa haki shufa, haki ya mnunuzi wa karibu. Wa haki alkhiyar almashrut fi albay, na haki ya khiyari ambayo ni sharti katika biashara, yani kwenye kuuza na kununua. Hii ni haki ya kibinafsi ya mtu mwenyewe yani. Anasema wa amma alhuquq almaliya almutaalliqa bi shakhs almuwarrith nafsihi ka haqqi alintifa bi shay'in muayyan yamlikuhu ghayruhu fahadhihi la tuwarrath liannaha kanat mukhtassan bihi wa qad mat. Anasema ama haki za kimali ambazo zinaambatana na mtu aliyefariki, mrithishaji ye peke yake, kama haki ya kunufaika na kitu, alikuwa amepewa haki ya kunufaika na kitu fulani ambacho mwingine anacho. Yani mathalan kuna mtu alimwambia utakuwa unatumia shamba langu kwa kulima, ili shamba langu utalitumia kwa kulima. Sio shamba lake, ni shamba la mwingine, alimpa haki ya kulitumia kwenye manufaa yake kama kulima. Hii akifa bila shaka haiwezi wakairithi warithi, kwa sababu ile shamba sio yake, hata kama anaitumia kwa kulima sio yake, kwa sababu hii ilikuwa inahusu mwenye haki mwenyewe, na yeye aisha kufa, alikuwa anahusishwa mwenyewe, ila pale ambapo labda mtaenda tena muombe, mzee ulikuwa nani fasi ya kulima, kwa hiyo unaweza ukatuazima na sisi tuendelee kuitumia. Hilo ni jambo. Wa imma au uweze ukarithi ile sehemu wakati au hiyo haki ya kulima hiyo fasi kama mzee aishakufa. Wa taqyidu alhuquq bilmaliya yukhriju ghayra almaliya, na tukiambatanisha tukihusisha haki za kimali tunatoa emo zile ambazo sio za kimali, kwa sababu za kimali zenyewe zinaeleweka, kama haki alwilaya, haki ya usimamizi.
Hii haki inaeleweka kwamba hairithiki. Walhadana, na haki ya ulezi. Babako alikuwa mlezi, akikufa sio wewe ndio unaenda sehemu ile, la. Na vile vile haqul wadhifa, babako alikuwa akitumika fasi fulani, akifa sio eti wewe utafukuna unamrudilia kwenye kazi yake, wanahwiha na mfano wake. Wa hadhihi la tuwarrath kadhalika, hizi hazirithiki hivyo. Gzani hiyo inaeleweka. Tayib, adia ambayo ni fidia, tadkhulu fi tarika sawaun kanat diya nafsin au ma duna. Fidia inaingia kwenye mirathi au kwenye mali ya urithi, sawa iwe ni ya nafsi, yani mtu kaua mwingine, au kinyume na hilo ikawa ni dia yenye sio ya nafsi, kama mtu kuharibu mlima wa mtu, inabidi atoe fidia, hiyo fidia na yenyewe inakuwa imo. Wa sawaun akana diyatu khata'in, au sana sawa iwe ni dia au fidia ya kosa, mtu alifanya amemuua mtu kwa kosa, au amdin au kusudi, yani mtu amemuua mtu kusudi, au sulhin, au ni dia ya sulhu biafwi kulli alawliya an alqisas au ba'dha, kwa msamaha wa wasimamizi au wote au baadhi yao kwenye kisasi. Yani alimuua ilikuwa ni ya kisasi, ikabidi kwa sababu tunakupa msamaha inabidi utoe fidia. Hii fidia ya yenyewe inakuwa inaingia kwenye haki ya mirathi. Fatutabar kasair amwalihi allati turath anhu au tuwarath anhu. Kwa hiyo hii inaingia kwenye, yani hii fidia ikiwa inapewa maiti inaingia kwenye mali yake ya mirathi, inahesabika kama mirathi, pesa zingine au mali zingine. Wa mithluhu fi alhukm ma yusrafu min mukafaati at-ta'wid anil wafat, na mfano wake ni yale ambayo yanatolewa ili kurudilia au badala ya umauzi wa mtu fulani. Hapa tunaongelea swala la assurance, mathalan kumlipa mtu ambaye amekufa, kumlipa mtu ambaye amekufa. Na bila shaka hapa tunaongelea kwenye ikiwa ni nidhamu ya Kiislamu, ikiwa ni nidhamu ya Kiislamu. Na jambo la tano, al-ikhtisas. Tumesema mambo hasa ya maiti. Wa huwa ma yakhussu ash-shakhsa min ghairi al-amwal wal huquq, ni yale mambo yanamuhusu mtu ambayo sio mali wala haki, ambayo tumeziongelea hapo kabla. Min anasema kalkalbil muallam, kama mfano wa mbwa aliyefunzwa. Fa innahu la yu'tabar malan lakinahu yakhussu sahibahu, mbwa aliyefunzwa sio mali, lakini hili au huo mbwa anamuhusu mwenye naye. Fahuwa fi hayatihi ahaqu bilintifaa bihi min ghairihi, kwa hiyo huyu katika maisha yake alikuwa na haki ya kunufaika na huyu mbwa aliyefunza kuliko mwingine. Fayuwarrath minhu ba'da mautihi hadha al-ikhtisas. Kwa hiyo hili jambo hasa linarithiwa kutoka kwake kwenda kwa mwingine. Thalithan, jambo la tatu ambalo tutaliongelea ni masail muasira fima yashmalu ismu tarika. Tutaongelea masala ya kisasa ya dunia ambayo tunaishi yemo yanayoambatana na neno tarika au mali ya urithi. Almas'alatu alula irthu alhuquq almanawiya. Jambo la kwanza, kurithi haki za kimaana. Nini maana za haki za kimaana? Nini maana ya haki za kimaana? Haki za kimaana wanaziita alhuquq almanawiya alfikriya, yani haki za ubunifu, haki za sanaa. Yani mtu ana fikra yake, ametengeneza kitu fulani kutoka kwenye fikra yake, anakuwa na haki kwenye hicho kitu, na watu wakikipenda wakakinunua hicho kitu, yeye ndo anakuwa na haki za kunufaika na hiyo pesa.
Wa hiya sultatun ala shay'in ghairi madi, ni umiliki wa kitu ambacho hakishikiki, yani fikra tu. Wa hiya thamaratu fikarin au fikri sahibi alhaq, na ni matunda ya fikra ya yule mwenye haki, au khayalihi, au mawazo yake, au nashatihi, au kazi yake. Ka haqi almuallif fi ma ibtada'ahu min afkarin ilmiya, kama haki ya mtunzi wa kitabu kwa yale ambayo ameyaleta katika fikra za kielimu. Wa haqi almukhtari'i fi mukhtaraatihi as-sinaiya wa hakadha, na haki ya aliyegundua kitu katika ugunduzi wa mathalan amegundua kitu fulani kinachosaidia kwenye makampuni na nini, ametengeneza mathalan, kwa sasa tunaweza tukatoa mfano wa application, ametengeneza mfano wa kitu application, ametengeneza kitabu. Hii zote ikiwa inamuingizia hela inakuwa ni haki ambayo inaitwa alhaq alhuquq almanawi au haki za ubunifu. Wa binaan alayhi hiya huququn maliya, na binaa ala dhalika, yani tukijengea kwenye hilo basi inakuwa ni haki ya kipesa, kwa sababu ni pesa ambazo anaziingiza ile application aliyoitengeneza, au ametengeneza kitu fulani ambacho kinasaidia kwenye jamii, au ameandika kitabu akakiuzisha, inakuwa ni pesa zinaingia kwa sasa. Tantakilu lilwarathati ba'da wafati sahibiha muddatan muayyanatan hasab al-lawaih wal anzima. Kwa hiyo hii haki inakuwa inahama kwa warithi wake sawa na muda ambao umewekwa, yani sawa na muda ambao umewekwa na nidhamu na makubaliano. Masala ya pili, arratib at-taqaudi lilmutawaffa. Na hii ni masala ya pili ambayo tutaongelea, ni mshahara wa kustaafu wa aliyekufa. Mshahara wa kustaafu wa aliyekufa au wa marehemu. Arratib at-taqaudi, kama jinsi inajulikana, mshahara wa kustaafu huwa mablaghun maliyun yastahiquhu almuwazzaf au al'amil ala ad-dawlati au al-muassasati al-mukhtassati ba'da nihayati khidmatihi wifqa au wafqa aliyatin muqannana fi al-anzimati wa uqud al-amal. Anasema mshahara wa kustaafu ambao unaitwa pensio kwenye Kifaransa ni kiasi cha fedha au cha pesa anachostahiki mfanyakazi kutoka kwa serikali au taasisi fulani, muasasa fulani au sharika fulani baada ya kumalizika kwa huduma yake kulingana na utaratibu uliowekwa katika kanuni na maktaba ya kazi. Kwa hiyo mshahara wa pensio baada ya kuwa umetumika muda fulani, umekaa mfano kwetu Burundi baada ya miaka 65 au unafika unastaafu, unakuwa unapewa mshahara baada ya nini? Baada ya kuwa umesha staafu. Faratibu taqaudi yastafidu minhu almuwadhafu almutaqaid muddata hayatihi. Kwa hiyo mshahara wa kustaafu anafaidika nao mtumishi ambaye ameshastaafu wakati wa maisha yake. Wakad yastamiru sarfu hadha ratib baada wafatihi, na hii pesa inaweza ikaendelea kupewa au kutolewa baada ya kufa kwake. Faliman yakunu hina idhin, kwa hiyo hii pesa itakuwa ni ya nani hapo? Hal yuad min tarkati almayit fayuwazza ala warathatihi binaan ala nasibihim min alith. Je, hii pesa itagawiwa kwa warithi wake au itahesabika kwenye mali ya urithi ya maiti ili igawiwe kwa warithi wake?
Kila umoja na fungo lake sawa na mpangilio wa dini. Au yuta liman yuhaddiduhu an-nidham, au utapewa huyu mshahara kwa yule ambaye nidhamu imemwainisha au imemchagua. Anasema waljawab, najibu anna ar-ratiba at-taqa'udiyya la yadkhulu fi at-tarika, jibu ni kwamba mshahara wa kustaafu hauingii kwenye mirathi, wala ya'khudhu hukma al-mirath, wala hauchukui hukmu ya mirathi, bal yusrafu liman yastahiquhu hasba an-nidham, bali unapewa yule ambaye anayostahiki sawa na nidhamu ya nchi. Lianna an-nidham huwa man awjaba sarfa hadha al-mal wifqa shurutin muhaddadatin fala yasrifu khilafan litilka shurut, kwa sababu nidhamu ndio imepangilia jinsi ya kutoa hiyo pesa sawa na sharti ambazo zimepangiliwa. Kwa hiyo haiwezi zikatolewa kinyume na hizo sharti. وقد أفتت بذلك اللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء في المملكة العربية السعودية ورقمها 1993131. Na hivyo hivyo ndio fatwa ambayo imetoa lajna ya daima kwa sababu ya utafiti wa kielimu na kutoa fatwa katika nchi ya Saudia, na namba yake ni 19931. Ndio fatwa inasema kwamba mshahara wa kustaafu hauingii kwenye nini? Kwenye mirathi. Rabi'an, jambo la nne, alhuquq almutaallika bitarika, haki ambazo zinaambatana na mali ya urithi. Kuna haki ambazo ni lazima kuzitendea aliyekufa, yani ni haki katika hiyo mali, yani ni lazima tuzitoe kwenye mali ya urithi. Na hizo haki ni haki gani? Anasema mtunzi wa kitabu, yataallaqu bitarika khamsatu huquqin urifat bilistiqra wa hiya mu'anu at-tajhiz, ad-duyun al-muta'alliqatu bi'ayn at-tarika, ad-duyun al-mursala fi dhimma al-wasiyya, al-irth, wa fima yali bayanu tafsiluha. Anasema mtunzi wa kitabu, inahusu au inaambatana na mali ya urithi mambo matano au haki tano ambazo zilijulikana kwa utafiti, istikra, yani watu wameona tu wakazichunguza wakaona kuna hizi haki ambazo ni lazima kutendewa. Wahia muanu tajhiz, jambo la kwanza ni gharama za maandalizi ya mazishi. Jambo la pili, ad-duyunu almutaalliqatu bi'aini tarika, ni madeni yanayohusiana na mali maalum ya mirathi, yaani deni ambalo ziko kwenye mali. Mfano tutakuja kueleza baadaye, lakini mfano kitu kiko rehani, sawa kiwe kwa maiti, kwenye haki ya maiti, au maiti ametoa kitu chake kwenye rehani, mfano gari au kiwanja. Hii inaitwa ad-duyun almutaalliqa bi'aini tarika. Jambo la tatu, ad-duyun almursala fi adh-dhimma, ni madeni ya kawaida yaliyo kwenye dhima ya maiti, yani zile deni ambazo amechukua maiti au deni za Allah zenye maiti iko nazo, kama zakatul fitri mathalan kutoaga, au iko na kafaratul yamin za kiapo, vitu kama hivyo tunachukua kwenye mali yake. Jambo la nne, alwasiya, wasia. Na wasia tulishaongelea, lakini tutarudia kuongelea, hiyo ni haki. Na jambo la mwisho ambalo ni la tano, alirth, mirathi. Sasa haya, sasa acha tuongelee kwa upana mambo yafuatayo. Alhaqu alawwal mu'anu tajhiz, jambo la kwanza ni gharama za maandalizi au za maandalizi ya mazishi. Wa hiya ma yalzamu lilmuslim ba'da mautihi min mu'anu tajhizihi, na ni yale mambo ambayo ni lazima kwa Muislamu baada ya kufa kwake katika gharama za maandalizi yake, maandalizi ya mazishi yake. Mithl, Ujratu almughassil walhammam walhammal walhaffar wa thaman alkafan walqabr wa nahwiha, wa hadhihi almu'an qad la tatawaffar illa bilmal. Anasema mfano malipo ya mwenye kuosha, mwenye kupeleka, hapa tunakusudia kama magari, gari, kila kitu kinachohitajika kama mafuta, gari kukodi, na vile vile alhafar, mwenye kuchimba kaburi, kuna wakati analipwa pesa yake, wa thamani alkafan, na thamani au pesa ya sanda, walqabr, na kaburi, thamani ya pesa, kuna nafasi tunalipia kwetu, tunalipia kaburi na mfano wake. Hizi gharama zinaweza zisipatikane isipokuwa kwa pesa. Kuna nafasi nyingine sawa wanafanya bure au watu wanajitolea, lakini vizuri zitoke kwenye mali ya maiti na ni haki yake. Na jambo libaya ambalo tunalifanya kwa sasa ni kuchangisha, japokuwa hata maiti atakuwa ni tajiri, tunachangisha. Tunafanya nini? Tunachangisha, na hili halifai kabisa. Kama maiti ana mali yake, ichukuliwe mali yake ndio itoe, itolewe mambo yote ambayo yatamwandaa, kwa sababu maiti anaheshimika kama anavyoheshimika alivyokuwa hai. Kama alivyokuwa hai alikuwa haombi wala hafanyi chochote, na hivyo hivyo aheshimishwe wakati wa kuzikwa kwake, pesa yake itumike vile vitu vyenyewe vinahitajika. Walmuradu ma yandafiu bihi alfard, ni lile jambo ambalo ni lazima, ni farad, yani ni lazima, ni wajib. La mazada alayhi, na sio kile ambacho kimezidi. Famathalan alqadru alwajib min alkafan huwa alwajib fi tarika. Mfano kadri, kiwango ambacho ni cha lazima katika sanda ni ndo ambacho kitachukuliwa kwenye tarika au kwenye mali ya urithi. Amma alhanut wattayib fala yataallaqani bitarika ala sabili alwujub liannahuma zaidani ala, anasema zaidani anil wujub. Kwa hiyo anasema ama manukato sawa, ambayo ni hanut na tib, sio lazima kwenye mirathi, wala yaambatani na mirathi kwa njia ya ulazima, kwamba eti ni lazima tuyatoe. Kama hela ni ndogo sio lazima, kwa sababu hizo zinakuwa zimezidi kwenye ulazima. Haki ya pili, ad-duyunu almutaalliqa bi'aini tarika. Na vile vile kabla hatujaingia kwenye haki ya pili, kuna mambo ambayo yanafanya khitma, mambo ya bid'a, mambo ya kuwalisha wanaokuja kufanya tazia, kupana pole. Ili ni kitu ambacho sio cha lazima kuchukua kwenye mirathi, wala sio hata lazima, bali hii ni kinyume na sunna, kwa sababu sunna ni watu ndo wanawasaidia waliofiliwa na sio wale ambao wako na hawapati matatizo wanakuja kula kwenye kilio. Hii ni mambo ya aibu na mambo ambayo hayafai kwa sasa. Jambo la pili, ad-duyunu almutaalliqa bi'aini tarika, deni ambazo zinaambatana na mali maalumu katika mali ya urithi. Wa hiya alhuquq allati la tataallaqu bi dhimmati almayyit fahasab, na hizi sio deni ambazo ziko kwenye dhima ya maiti. Dhima ya maiti manake maiti ndo anazijua dhima yake, manake maiti ali mfano pesa aliyochukua kaila, la, sio hivyo, bal biaini malihi, bali kuna kitu kwenye mali yake, hicho kitu ni deni. Mfano nyumba ya deni, gari ya deni, au kitu fulani ametoa rehani, ametoa simu, ametoa nani kiwanja rehani, hicho kinahesabilika. Wal huquq almutaalliqa bi'aini tarika ala qismain. Kwa hiyo haki ambazo zinaambatana na mali maalumu ya mirathi ziko aina mbili au vipengele viwili. Al-awwal duyunun mutaalliqa bi'aini tarika wajibatun lillah, ni madeni ambayo yanaambatana na mali maalumu au ya mali ya urithi yenyewe ambayo ni lazima kwa Allah aliyetukuka, kama zakatu thamari alhaid alladhi Azha, madeni kama zaka ya matunda ya shambani yaliyoiva na zaka, anasema vile vile na wazakatul mashia idha mata sahibuha ba'da tamami alhawl, na zaka ya mnyama atakapokufa mwenye nayo baada ya kueneza mwaka. Yani mathalan alikuwa na minyama yenye inaenea kiwango na ishapita mwaka, lakini alikuwa hajaitolea zaka, akafa, hiyo zaka inapaswa kulipa, inakuwa ni deni. Na jambo lingine an-nadhru almuayyan, kutia nadhiri fulani. Mfano kama nadhara dhabha shatin biainiha, kama aliyetia nadhiri atachinja mbuzi yenyewe. Kama aliyetia nadhiri atafanya nini? Atachinja mbuzi. Na kipengele cha pili katika madeni ambayo yanaambatana na mali, yani gzani hilo neno mtakuwa mshalielewa, ni madeni ambayo yanaambatana na mali lakini ya mwanadamu. Mfano kahuquqi ashabi duyuni almarhuna, haki za watu wa madeni ambao walipewa deni ambazo zina rehani. Wa haqi bai' almuflis fi rujui bi'aini malihi ba'da mauti almuflis, na haki ya mfanyabiashara aliyefilisika, mfanyabiashara aliyefilisika katika kurudisha mali zile ambazo amezichukua baada ya mauti wa aliyefilisika. Yani alikuwa biashara amechukua madeni, mfano deni ya milioni 20 akatumika, lakini hakufaidika, akafilisika. Hii mali inachukuliwa kwenye nani, sawa na sheria za kifikihi inshallah. Alhaqu thalith, tunaongelea haki ya tatu, ad-duyunul mursala, deni za kawaida. Tukisema deni za kawaida maana yake ni zile deni ambazo mathalan alikuwa anakula pesa ya watu, anachukua deni kwenye duka, amechukua deni ya kitu fulani au mtu fulani alimkopa hiki kitu fulani. Na hivi vile vile hizi zimekusanyika na ndo tunakusudia waduyun allati la tata'allaq bi'aini tarika. Hizi deni haziambatani na mali yoyote ile, lakini ziko kwenye dhima ya maiti, na zenyewe zimegawanyika vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, duyunun mursala wajibatun lillah, ni deni za kawaida ambazo ni lazima kwa Allah. Ka zakatul fitr, kama zaka alfitr, alikufa hajatoa zakatul fitr, alitia nadhiri akasema mathalan mimi nikifa nitafanyaga kitu fulani, kinyume na ile nadhiri ya kwanza. Akasema mimi nilitia nadhiri nikipataga mtoto nitachinjaga hii mbuzi mathalan, ambayo ni mbuzi iko kwenye mali yake. Lakini kuna ile nadhiri ya moja kwa moja, akasema mimi nikifaka nitafanyaga Mungu kitu, ni hiyo ni lazima ipewe, tatoaga hela 10,000, tafanyaga hivi, tawasaidiaga maskini. Hiyo nadhiri inakuwa haiko muallaq, yani ni nadhiri ya aina nani. Wal kafarat almaliya, na zile kafara za mali, mtu ameapa mathalan kiapo, kafara za kiapo hivyo ambazo zinaambatana na mali. Na jambo la pili au kipengele cha pili, duyunun mursala wajibatun liladami, ni deni za kawaida ambazo ni lazima kwa mtu, ni lazima kwa nani? Kwa watu. Kama deni alichukua ya kitu, bidhaa au mkopo, vile vile ana malipo, mfano malipo ya nyumba au malipo ya kitu fulani. Na dhabit dhalik wa dhabit dhalik, kanuni ya hilo, kila deni la mtu ambalo halina rehani, halina posho, Au poni, anasema halina poni. Wala yufadal baina duyuni llah wa duyuni aladamiyin fi alada, wala hakuna kufadhilisha baina ya deni ya Allah na deni ya wanadamu. Fala mujib litaqdimi ahadihima ala al-akhar, pasije mtu akasema eti kwanza tuanze na deni la Allah tuache na deni la watu. La, hakuna kitu kama hicho. Fahadha huwa madhhabu alhanabila, na hii ndio madhhab ya mahanabila. Alhaqu rabi', haki ya nne, alwasiya, ni wasiya. Wa hiya atabarru almudafu lima ba'da almaut, na ni kujitolea. Tabarru ni kujitolea ambacho kumezidishwa baada ya mauti, kwa baada ya mauti, kwa yale ambayo yako baada ya mauti. Wa hiya mustahabba, na hili ni jambo linapendeza, sio lazima. Fil jumla, kwa ujumla. Walaha shartan, na hii hilo jambo lina sharti mbili. Jambo la wasia lina sharti mbili, na hizi sharti tulikuwa tushaziongelea, lakini tunabakia tunazirudilia kwa sababu kulikariri jambo ni moja katika njia ya kulikumbuka daima. Al-awwal, jambo la kwanza, sharti ya kwanza, alla takuna alwasiyatu liwarithin, isiwi wasia kwa mrithi. Fa in kanat liwarithin lam tunfadh au lam tanfudh illa biijazati alwaratha بعد موت المورث لحديث إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث. Na ikiwa ni kwa mrithi, yani wasia ni kwa mrithi, ni lazima haitatimia au alitotekelezwa hilo isipokuwa kwa ridhaa ya warithi au kujuzisha kwa warithi baada ya maiti ya mrithishaji ambaye ni maiti. Kwa hadithi, hakika Allah akishampa kila mwenye haki haki yake, hakuna wasia kwa mrithi. Athani, jambo la pili au sharti ya pili, alla tatajawaza alwasiyatu. Kwa hiyo jambo la pili tumesema wasia usizidi theluthi moja ya mali ya urithi. لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يأذن لسعد بن أبي وقاص رضي الله عنه بالوصية بأكثر من الثلث، kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumruhusu Saad ibn Abi Waqqas, Allah amridhie, kutoa wasia wa zaidi ya theluthi moja ya mali. Tayib. Alhaqu alkhamis alirth, haki ya tano ni mirathi. Baada ya haki zote ndo panakuja haki ya tano ya mirathi, yani urithi sasa. Wa hadha huwa haqu alwaratha min tarikati muwarithihim, na hii ni haki ya warithi kwa mrithishaji wao, yani yule aliyekufa. Wasayati alkalam anhu tafsilan lahiqan, na tutaongelea kwa upana baadaye inshallah. Khamisan, tartibu alhuquq almutaalliqa bitarika, jambo la tano ni mpangilio wa haki ambazo zinaambatana na mali ya urithi. Idha ijtama'at alhuquq alkhamsa almutaalliqa bitarika falitarika halatan, hizi haki zote zikiambatana, yani hizi haki tano zote zikikusanyika kwenye mali ya urithi, yani kumwandaa maiti, deni za ambazo zinaambatana mali ya maiti, deni za kwa pamoja, wasia na mirathi, zote tano zikikusanyika kwenye mirathi ziko na hali mbili. Kuna hali mbili. Alhalatu alula, hali ya kwanza, an takfiya tarika jamia alhuquq fatuwazza ala tilka alhuquqi kullun bihasbi. Hali ya kwanza ni kwamba mali ya urithi ienee hizo haki zote. Kwa hiyo tunagawa kwenye hizo haki kila moja sawa na jinsi iko. Wayakunu tanfidhu alwasiya min thuluth almali albaqi ba'da adai nafaqati at-tajhiz wa wafa'i ad-duyun la min thuluth asli at-tarika. Jambo la muhimu, unatia mustari kwamba wasia unachukuliwa kwenye mali inayobaki baada ya kutoa maandalizi ya maiti Na kulipa madeni, madeni yote mawili, madeni yote ya aina mbili. Na tukikusudia madeni tunakusudia yale ambayo yana rehani na yale ambayo hayana rehani, yani yako kwenye dhima ya maiti, na sio thuluthi ya mali zote. Eti kwanza tunaanza wasia alafu ndo la, tunatoa maandalizi kama itachukua milioni 5, tunachukua madeni kama itachukua milioni 10, kisha wasia unachukuliwa kwenye hizi milioni ambazo zitakuwa zimebaki, wa hakadha. Jambo la muhimu sana. Alhalatu thaniya alla takfiya tarikatu jamia alhuquq faindaidhin yakunu tartibu tilka alhuquq katali. Na inawezekana mali zisi zinaenea haki zote, yani zisienei zote kwenye mitano, tuiache ya wapi na tuichukue ya wapi? Kwa hiyo inabidi tupange haki kama zifuatazo. Jambo la kwanza tunaanza mwanu tajiz, kumwandaa maiti, hilo ni lazima. Gharama za kuandaa maiti tunachukua kwenye mali ya maiti. La kwanza waduyunu almutaalliqa biaini tarika, kisha madeni ambayo yanaambatana mali ya tarika ni yale madeni ambayo yamewekwa rehani au madeni yanahusikana na kitu katika mali. Anasema waqad ittafaqa alulama ala taqdimihima ala sairi alhuquq, na maulama wamewafikiana kutanguliza hayo mambo mawili mbele ya haki zote ambazo zipo, ma khilafihim fi ayihima almuqaddam pamoja na ikhilafu zao, tuanze ya wapi, maandalizi au kulipa deni kwanza. Ad-duyunu almursala, deni za kawaida. Baada ya kulipa hizo pakibaki chochote, tunaenda kwenye deni za kawaida. Fulani kwa na deni, chukua chukua chukua. Alwasiya, tukimaliza deni tunafata wasia, tunampa wasia, tunampa fulani. Pakibaki chochote ndo warithi wanachukua. Aya, mali zinaweza kuwa hazienei, yani zimeishia mfano kwenye madeni na kumwandaa maiti. Warithi na wasia mnaenda kwenu, kila mtu anajisambaa, kwa sababu hakuna tayib, sio lazima umrithi maiti, kwa sababu urithi ni zawadi tu Mungu amekupa kupitia maiti. Kwa hiyo kama hakuna warithi hawatapata na usia hakuna. Kwa hiyo tunaweza tukagawa mali zote mpaka kukosekana cha kurithi watu wanaenda, mpaka kukosekana cha usia watu wanaondoka. Na wakiko madeni ya almursala, yale madeni yakiisha kabisa tukakosa hela ya kumlipia madeni, wa ndugu ndo tunamlipia deni, kwa sababu deni ni jambo lizito ambalo maiti ataulizwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo sio jambo la kupuuzia, sio jambo la kupuuzia. Waqad ittafaqa alfuqaha ala tartib hadhihi thalatha, na vile vile mafuqaha wamekubaliana kwamba panaanza madeni ya kawaida, kisha wasia, kisha mirathi. Hivyo kimoja kikimaliza pesa zote, basi vingine vinakuwa vimeisha. Hakadha. Jaa fi taqdim ad-duyuni wal wasiya ala al-irth qawli ta'ala, kama gisi hii aya tumeshaisoma tukasema tutangulize deni na wasia, min ba'di wasiyatin yusa biha au dain, wa qawluhu min ba'di wasiyatin yusina biha au dain, yusi biha au dain. Zimekuja aya nyingi inatanguliza wasia na deni. وورد في تقديم الديون على الوصية حديث علي رضي الله عنه قال إنكم تقرؤون هذه الآية من بعد وصية توصون بها أو دين وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى بالدين قبل الوصية وقد أجمع العلماء على ذلك. Lakini imekuja kwenye aya imekuja wasia kabla ya deni, lakini ikathibiti kwenye kauli ya Ali ibn Abi Talib Allah amridhie, akasema hakika nyie mnasoma baada ya wasia ambao mliohusia au deni, sawa. Lakini Mtume alianza na deni kabla ya wasia, na hii ni tafsiri ya aya ya Mtume, na maulama wote waliwafikiana kwenye hilo kwamba deni inaanza kuliko wasia. Wa ayyuma yuqaddam mu'anu tajhiz au duyun almutaalliqa bi'aini tarika. Je, ni kitu gani kinaanza? Je, ni maandalizi ya maiti au deni ambazo zinaambatana mali ya maiti? Qaulani lilfuqaha, mafuqaha wana kauli mbili. Alqaulu alawwal tuqaddamu ad-duyun almutaalliqa bi'aini at-tarika ala mu'an at-tajhiz wa huwa madhhabu al-jumhur al-hanafiyya wal-malikiyya wash-shafi'iyya.
Asema inatangulizwa deni ambazo zinaambatana na aini tarika na mali ya urithi kabla ya maandalizi ya maiti, na hii ni madhhabu ya wengi katika maulama wakiwemo Mahanafi na Maliki na Shafi'i. Na kauli ya pili, tuqaddam mu'anu tajhiz ala duyun almutaalliqa bi'aini tarika wa huwa madhhabu alhanabila wa bihi akhadha almunadhim as-Saudi. Na kauli ya pili ni kwamba mwano tajhiz ndo ambayo inachukuliwa kabla ya madeni ambayo yanaambatana na mali ya maiti, na ndio madhhabu ya Mahanabila, Mahambali, Ahmad ibn Hanbali kwenye kichwa chao, na ndio aliyochukua Almunazim ambaye ni mwandishi wa Kisuudi, ametumia madhehebu ya nchi yao. Kwa hiyo madhehebu ya nchi ndio ina hukumu hapa kwenye hii kauli, lakini wengi wanatanguliza madeni kwa sababu madeni ndio ana haki. Dalili alqawl alawwal, kuhusu dalili hatutosoma au tusome dalilu alqawl alawwal: قياس تقديم صاحب الحق المتعلق بعين التركة بعد الممات على تقديمه في حال الحياة، فإن الديون تعلقت بالمال قبل صيرورته تركة، بخلاف التجهيز فإنما تعلق به بعد ما صار تركة، وسابق أحق بالتقديم. Qiyas wanatumia kipimo cha kutanguliza mwenye haki ambayo imeambatana na kitu kiko kwenye mali mbele ya nini, baada ya umauti wake, kabla ya kutanguliza kwa kutangulia chenye kwenye maisha, yani chenye ndo kingetangulia. Fa inna duyunu, hakika hizi deni, taallaqat bil mali qabla sayruratihi tarikatan. Kwa hiyo deni imeambatana na mali ambazo ilikuwa inaambatana hii kabla ya hii mali kugeuka mali ya urithi, ikawa ndio ahaq, yani ikawa ndio ahaq. Bikhilafi tajhiz fa inma taallaqa bihi, kinyume na maandalizi ambayo yameambatana na mali hii baada ya kugeuka tarika. Jambo la kwanza ambalo ni deni lilikuwa ni kabla hii mali haijageuka mali ya urithi, lakini maandalizi yanakuwa baada ya mtu kusha kufa, kwa hiyo yanakuwa yanaambatana na mali baada ya kuwa ishageuka mali ya urithi. Wakasema kilichotangulia ndio kinakuwa na haki ya kutangulizwa kabla ya kingine. Na dalili ya kauli ya pili, ad-dalilu al-awwal anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara bitajhiz fi iddati ahwal min mal al-mayyit. Dalili ya pili ni kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu sala na salam juu yake aliamrisha kuchukuliwa gharama za maandalizi katika hali nyingi katika mali ya maiti. Walam yastafsil hal alayhi dain am la, na wala hakungoja kuuliza je, huyu mtu ana deni au la. Wa tarku listifsal ma qiyam alihtimal yunazzal manzilata alumum fi almaqal, na kuacha kueleza kutafuta tafsili maelezo marefu pamoja na kuwa inawezekana kwamba fulani alikuwa na madeni ambayo yanaambatana na inashuka kwenye kuleta ujumla kwenye maana yote. Maana yake maandalizi ya maiti yanatangulizwa kabla ya deni, kwa sababu Mtume alikuwa na kitu cha kwanza ni chukua, kanueni sanda, kafanyeni hivi, leteni kitu cha kumpeleka, kabla ya kuuliza je ana deni, tuchukue kwanza kwenye deni lake. Na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba kauli yake ni am, sio eti ni khasa kwenye hali fulani. Wa min dhalika hadithu ar-rajul alladhi waqasathu naqatuhu wa huwa muhrim famat. Na dalili ni katika hadithi ambayo mtu fulani alikanyagwa na ngamia wake na yeye alikuwa amehirimia kwenda hija akafa. Faqala Rasulullah, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sana salamu ziwe juu yake, igsiluhu bima'in wa sidr, muosheni kwa mai na sidr, wakafinuhu fi thawbain, na mumvishe sanda kwenye nguo mbili, wala tukhamiru ra'sahu, wala msifuniki kichwa chake, fa innahu yub'ath yawm alqiyama mulabbia, hakika huyo atafufuliwa siku ya kiyama akitoa talbia, yani akisema labbaik allahumma labbaik. Wajhu dalala, njia ya dalili, Anna nabii sallallahu alayhi wasallam amara bitakfinihi fi thawbayhi wa lam yastafsil alayhi dayn am la. Wajhu dalili ni kwamba Mtume aliamrisha avikwe sanda katika nguo zake mbili, wala hakuuliza je ana deni au hapana. Ad-dalilu thani alqiyas ala hali alhaya. Dalili ya pili ni kipimo kwenye hali yake ya uhai. Fakama anna sutratuhu wajibatun fil haya fakadhalika ba'da almaut, kama vile kumsitiri angali hai ni wajib, basi hivyo hivyo akiwa amekufa ni kumsitiri ni wajib. Na ndio maana sio vizuri kama kisi nimesema kuombaomba pesa za mchango wa maiti na ye ana pesa. Ndio mchango inajuzu kama maiti alikuwa ajiwezi, lakini kama anajiweza kila kitu kichukuliwe kwenye pesa yake. Isha kwa kuchukua mchango wa mambo ya vilio ni kama ada, na hii ni jambo liko kinyume na sunna. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hapa tutakuwa tumemaliza kitabu chetu biidhnillah. Tunaweza tukaanza kwenye sio kitabu, utangulizi ambao tunauanza kabla ya kitabu ili kuelewa. Na hivi tunaweza tukaanza kwenye kitabu ambacho ni tumekichagua kwenye kifundisha, na kitabu ni mukhtasar, alhamdulillah, hakitochukua muda mrefu kwenye kusoma. Billahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.